Kutoka Benjamin Mkapa, mchezo wa mwisho wa kumalizia ligi umemalizika kati ya Yanga dhidi ya Simba. Yanga anafanikiwa kutoa ubingwa mara ya 4 mfululizo kwa kuifunga Simba Sports mabao 2-0. Huu mchezo ulikuwa kama fainali. Mlikuwa mkishinda mnakuwa mabingwa nyie, sare bingwa Yanga na ushindi bingwa ni kwa Yanga, basi mlikuwa bingwa ni ya kwangu. Mmejisikiaje baada ya dakika 90 kumalizika na mchezo huu umepoteza?
Nimejisikia vibaya bwana. Unaona? Ai, kwa kweli niongee, yani sio mnafiki yani. Yanga tu hawezi kwa sasa hivi.
Kwa nini unasema hawawezi?
Sasa mpira mchezo wa wazi rafiki yangu. Watu na mpira wanacheza kila mtu anauona rafiki. Unaongea nini sasa? Hatuwezi kweli. Wewe mtu kama Mutale unaona atakusaidia nini kwa mfano? Unaona? Yanga anacheza kitimu.
Baba Esther katuponza.
Nasikia? Yanga anacheza kitimu.
Baba Esther.
Mimi nakwambia, yani kila mtu mtamlaumu hapo. Ile Yanga anacheza kitimu.
Baba Esther katuponza.
Mimi naambia kweli. Mara tano mfululizo. Katika mara tano mfululizo zilizofungwa na Yanga, mimi kuja uwanjani mara 4 rafiki yangu. Unaona? Mara 4, unaona? Yaani inaumiza kifupi, mimi naambia kweli.
Bora brother, mimi nimetoka Chanika.
Mimi siji tena uwanjani mwanangu mpaka Simba afunge Yanga. Unaona?
Kitu gani ambacho unadhani Yanga wamewazidi miaka yote, mmeshindwa kufanyia sasa hivi?
Wametuzidi kwenye viongozi, mimi naanza. Kwenye viongozi Yanga wapo vizuri, mimi naambia kweli. Nje ya uwanja Yanga wapo vizuri na ndani ya uwanja Yanga wapo vizuri. Mimi naambia kweli. Viongozi wao vijana wale wakili wanazo.
Marefa ya kigeni wamecheza mechi kutoka Misri.
Kwa mimi refa mimi siwezi nikamjaji sana.
Umefurahishwa mchezo?
Refa mimi anacheza fresh tu mimi naona. Unaona? Mbona kuna sehemu kwa Pacome kajiangusha akampa kadi, unaona? Yaani refa anacheza fresh, unajua? Ni sisi wenyewe. Mechi tano zote mfululizo marefa tofauti, unaona? Iliyopita atasema labda Kayoko, sio Mara na Lajiga na nani, hao refa wengine rafiki yangu. On target na sio moja rafiki yangu afaina hata madhara, unaona? Wategemea nini? Timu hatuna.
Timu hamna.
Asikia.
Ukipata wasaa kukutana na viongozi wa juu wa Simba Sports utawaambia nini?
Watulize akili, waingie sokoni. Wachezaji wazuri wapo Afrika hapa, unajua.
Sana wachezaji wengi sana.
Cha muhimu hela itoke, unajua. Sio unachungulia, sio mchezaji sio kutoka sijui katika sio nako si wapi unakotokota, hao wana mpango, unaona.
Unahisi usajili wenu ulifanyika kibaili?
Nice hicho kitu. Sasa wewe Mutale nafikiri utapeleka wapi?
Pigwa kupo ndio timu hapo bajeti ndogo sana ya kikosi.
Mutale sajili wa Simba, sababu kampiga chenga paka pombe kule kwao makumbuka. Unajua? Ndio sajili wa Simba. Lakini mechi zingine
Na Mutale kabla kuja Simba isha posti ya jezi ya Yanga. Wewe kuona ile?
si ndio hivyo? Najua na hata hivyo mpenye hamna pale ndugu yangu. Mchezaji unamuona. Asikia, wachezaji ni wachache. Mimi naambia kweli pale Simba.
Mwenyewe yule agombana mashabiki.
Mchezaji yupo pale Abedi, yupo na mademu katulia rafiki yangu.
Yule pale Abeli.
Mambo gani hayo?
Anakwambia na maumivu na dakika tatu.
Unaona? Mademu watatu kasimama nao ongea nao nini?
Eti na maumivu gani?
Sisi tunaumia. Wale wanalipwa mishahara, tunajua. Ila sisi hapa.
Tunaumia sisi mashabiki, anaumia nini pale? Tunamkuta kaka nani kabisa.
Pole sana bro.
Asante bro. Ila mimi nakwambia kweli.
Chupi tu, chupi tu.
Yaani siku kweli sasa hivi Yanga mtuzidi.
Abeli kama dakika tatu pale.
Sio mnafiki, Yanga mtuzidi.